Karibu Imanda uweze kuendelea.
Asante na nashukuru kwa utulivu kwenye hafu ya kwanza. Sasa tunakwenda kwenye hafu ya pili sasa kwa mgeni. Mbele yenu ni kocha msaidizi pamoja na nahodha msaidizi wa kikosi cha Yanga ambao tunakwenda kusikiliza kutoka kwao maandalizi kuelekea mchezo huu yalikuwaje. Tukianza na mwalimu RAZACK Siwa, mnakwenda kupambana na kinara wa ligi, lakini pia timu ambayo inahitaji ushindi tu dhidi yenu ili iweze kutangazwa bingwa. Maandalizi ya mchezo wa namna hii yalikuwaje kwa upande wenu?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa salama salamini. Pili, pia natoa apologize kwa coach Nabi ilikuwa afike hapa, lakini kulingana na majukumu ya kikazi inabidi aniamini mimi kama kocha wake msaidizi kufanya interview hii. Nafikiri tumejiandaa vizuri sana kwa hii mechi. Hakuna mtu asijua dabi ya Yanga na Simba, watu wote wanaijua dabi jinsi ilivyo. Hata wachezaji bila kuhamasisha wenyewe wanajua jinsi gani hiyo mechi vile huwa. So tumejiandaa vizuri kwa hiyo mechi ili kupata ushindi. Kuwa na magoli mengi ama kuwa na magoli machache I gauge kumaanisha kama mastriker hawezi kufunga. Nafikiri umuhimu pale ni mtu anapata chance na kufunga. Nafikiri mastriker wetu umeona mechi tatu mbili zilizopita tumeshinda kwa big margin. So ni kwamba tumejiandaa vizuri kwa hiyo session na kila department ili tuweze kupata ushindi siku ya kesho. Sisi tumeajiriwa kwa kufanya hiyo kazi. Na ina imani kila unapoona makosa unayafanyia kazi. Hauwezi kuona makosa ukayaacha. Unapoona makosa unayafanyia kazi. So nafikiri tunaona makosa kama vile nyinyi mnayaona na tunayafanyia kazi kwa sababu tumeajiriwa makusudi wawe vizuri. So tumejiandaa vizuri sana. Nafikiri morali wenyewe unajionyesha tukiwa mazoezini jinsi ambavyo tunafanya. So tuko vizuri sana kesho kwa kupata good results. Sana kwa hilo swali, na ndio hivyo inaendelea, haiwezi kurudi chini. Ndio hivyo inaendelea tu.
Tunakabisha swali la mwisho kwa coach RAZACK Siwa.
Nafikiri tulikuwa na Ninja na ameanza mazoezi, Yasir ameanza mazoezi, Balama ndio bado hajaanza mazoezi. Aruna na Lamini na Sapong kidogo matatizo, wawili wana malaria, mmoja alipata injury. Hizi story unazozisikia sio za kweli kwa sababu ni watu ambao tuko nao. So tunakwambia ni kwamba baada ya hao ambao nimewataja wengine wote wako camp na wako kwa mazoezi kwa tayari kwa mchezo wa kesho.